Ya Citizen.
Tukisalia kwenye masuala hayo ya afya, tuelekee kaunti nambari 3 ambapo utafiti wa chuo kikuu cha Aga Khan umebaini kuwa kuna haja ya kuweka mikakati ya kuwalinda wahudumu wa afya wa kike kwa kushughulikia changamoto maalum za kijinsia wanazokumbana nazo wakiwa kazini. Akizungumza wakati wa mkutano wa kuwasilisha matokeo ya utafiti huo uliofanyika huko Kilifi, mtafiti wa afya ya wanawake kutoka chuo kikuu hicho Evelyn Langat alieleza kuwa utafiti huo ulilenga kuelewa jinsi janga la COVID-19 lilivyoathiri wahudumu wa afya wa kike ili kuimarisha mazingira yao ya kazi wakati wa majanga.
Movement of people. So it wasn't that easy.
A lot of what do I say?
The genesis of the research is we were responding to a grant call under our Women Rise initiative that is being funded by IDRC, CIHR, and SSHR. Those are institutes within Canada that support research and development within, that look at researchers within the low and middle income countries. And the Women Rise initiative wanted to understand how COVID-19 affected the paid and unpaid healthcare workforce.
So I think it's really important that within our health systems we start seeing that men and women have different roles and responsibilities, and that the way as a society we construe those gender norms and roles do impact how healthcare providers, both men and women, can carry out their responsibilities both within and without of a facility and within and without of a community.
Wafanyikazi wa afya ni mojawapo wa zile pillars tunasema za afya, na hiyo ndio muhimu. Ukikosa hiyo, mengi yataenda mrama katika utoaji wa afya. Akichoka yule ama akiwa hana siku nzuri, unakuta yule ambaye ataumia ni yule mtu ambaye amekuja mgonjwa ama ule mtu anayehitaji huduma za afya.